Mbeya ambako mkuu wa mkoa huo Amos Makala amewataka wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga wanaofanya shughuli zao kuzunguka barabara ya Mfikemo jijini Mbeya kuondoka katika eneo hilo ili kurahisisha usafirishaji wa wagonjwa wanaopelekwa katika kituo cha afya cha Ruanda Mwanjelwa kilichopo katika eneo hilo. Makala ametoa agizo hilo baada ya machinga hao kuvamia barabara na kusababisha adha kwa wananchi wengine. Kwa taarifa kamili tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Siku ya mwisho ya mwaka 2016, serikali ya mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humu wamejumuika kwa pamoja kufanya usafi kama funga mwaka. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala amewaambia wote walioshiriki kufanya usafi kwa kufunga mwaka 2016 kuwa barabara hii ya Mfikemo isiguswe tena na wafanyabiashara wadogo.
Hii barabara kuanzia kule iwe wazi, na wamachinga wote waliokuwa ndani ya soko tuliwaingiza ndani ya soko, mmetoka kwenye barabara mrudi mlikokuwa. Wamachinga tuliwapa nafasi kwenye soko kubwa hapo, tena katika bila utaratibu wowote tu kuona kwamba mlikuwa mnapata shida, mkae kwenye soko lile pale. Mmetoka mmerudi hapa, na msichukulie agizo la rais kwa tafsiri mnaoitaka nyinyi. Msichukulie agizo la rais kwa tafsiri mnaoitaka nyinyi.
Kauli hii ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ya kuwataka machinga wote wapishe barabara hii umewagusa baadhi ya wafanyabiashara wadogo hapa Mwanjelwa.
Kwa kauli ya mkuu wa mkoa kuhusu habari ya barabara, angeweza kutueleza labda tutanuke, tuiache barabara iwe wazi kwa upana mkubwa.
Tulichukua ushauri wa Mheshimiwa Rais kwamba tufanyie biashara ambapo unaweza ukapata hela ya kula na watoto.
Mbona siku za sikukuu palikuwa na watu wengi, lakini gari la mgonjwa lilikuwa linapita kama kawaida.
Katika hatua nyingine, serikali ya mkoa wa Mbeya imesikia kilio cha muda mrefu cha wafanyabiashara zaidi ya 3,000 ambao wameunguliwa na soko kuu la Mwanjelwa mwaka 2006 ambao mpaka sasa hawajapatiwa vibanda baada ya kukamilika ujenzi wa soko hili. Wanataka wajenge soko lingine hapa Sido.
Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, tunaomba ashirikishwe kutatua mgogoro huu kwa mamlaka aliyonayo, maana yeye ndiyo mwenye ardhi, kwa kutumia hekima na busara.
Mwenye hati miliki ya Tanzania yote ni Rais Magufuli. Yeye ndo anaweza kaamua, nimebadilisha matumizi ya Sido, sasa lijengwe soko kwa ajili ya wananchi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.